Jinsi gani ya viongozi sasa wanatakiwa kuboresha. Mashabiki tunaitaka Simba ambayo kila mchezaji akiamka, labda anaamka Chama asubuhi, kocha ana uhakika na namba yake. Kila mchezaji atakayoletwa awe yuko vizuri, na uwezo huo tunao sasa hivi. Kuna pesa tutapata hiyo kwenye mashindano haya, kwa hiyo ndo tunapiga mule mule kwenye mshono. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji ili awe na juhudi kubwa ya kucheza lazima awe na anahofia namba yake, na hilo linawezekana. Tunawaachia viongozi waingie porini, basi watuletee watu wanaofaa.
Pengine mafanikio ya Yanga kwenu yamekuwa mwiba sana, kwamba wengine wanaumia kwa sababu Yanga kufanya vizuri afu nyinyi mnafanya vibaya. Hilo kuna uhalisia wote kwamba mashabiki wengi kinachowatesa sana ni Yanga kufanya vizuri hasa kimataifa?
Kwenye kimataifa, kwenye kombe lililoshindwa, mimi siwezi kuwasifia kwa sababu wapo kwenye kombe lililoshindwa, alafu kombe hili limekuwa na timu dhaifu mno, timu dhaifu mno. Leo anafungwa Marumo, anasemwa Simba. Umeona, anafungwa Marumo, tumekufungeni Simba. Marumo kamwangalie kwenye ligi yake, anashuka daraja. Sasa ina maana hizo ni timu dhaifu, lakini mwangalie Simba ametolewa na nani? Unakuja Wydad. Wydad kwenye ligi yake ngumu, anaongoza. Kwa hiyo tuko tofauti, sisi tutawaacha waseme. Na haya nyinyi hamuyasemi. Mkienda kukaa nao huko hamuyasemi. Mshawahi kumuoji yule ambaye alosema kwamba Simba ili kombe la Luza hata wakichukua hakuna kitu, wakati Simba alivyoshuka mara moja. Hamumuulizi bwana, we bwana ulisema ili kombe la Luza, mbona hii furaha yako imezidi, utafikiri umepata wake 10? Hamumuulizi, mmekaa tu kimya ndugu zanguni, mmekaa hamumuulizi hili swali. Mkimuoji mnamwacha tu na furaha yake. Hebu jaribuni nayo kumuuliza, bwana wewe ndio uliosema ili kombe la Luza hamna maana lolote, watu walioshindwa wanakuja kujifunza huku. Hamumuulizi yule jamaa. Kwa hiyo ina maana sisi tunawaacha na Luza yao. Angekuwa anacheza klabu bingwa kama sisi, alafu akaingia nusu finali, sie wote tungeenda uwanjani kuwashangilia kwamba wao vidume. Lakini kwa kuwa wanacheza Luza, na Luza sasa hivi timu zenyewe zote ziliopo ni dhaifu, basi sie tunaona wa kawaida kama wanacheza, kwa sababu haya utasema Aseki timu ya kawaida, si tulicheza nao sie hii na hii tukamwacha chini tukaenda sisi. Unakaa unamuona Marumo, Marumo si amenani. Kwa hiyo sisi wala hatuna shida kwenye hiyo, kwenye kule yupo, sisi tutabaki na ubora wetu. Umeona, tunajiandaa sasa kuanza na msimu mwingine upya, lakini tutakuja tena kucheza Super League. Wakati tunacheza Super League, yeye atakuwa amekaa ametulia. Na maumivu haya wana Simba wanajua. Hawa wenzetu wana miaka mingapi hawajacheza. Hivi leo tukiwaambia wao lini wamecheza klabu bingwa kwenye hatua ya robo finali au makundi, kila mtu atakutukana kwa sababu hana jibu la kukwambia alicheza lini. Mwisho wa siku atatamba na hii shirikisho yake ambayo kombe waliloshindwa. Kwa hiyo ina maana sisi Simba wenyewe hatuna wasiwasi, wao wanapocheza na wacheze, sisi tupo, timu yetu tumeiona kwamba timu yetu ilikuwa ya klabu bingwa robo finali. Sasa tunahitaji timu ya kwenda kuchukua kikombe. Viongozi wamesikia, wamekwazika kwenye haya yaliyotokea. Tunahitajika kuongeza ubora wa timu yetu ili iende kupambana na kwenye kimataifa tuonekane kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Wanasema leo kama mmepiga bomu mochwari tu kwa Ruvu Shooting, kweli?
Ukisema swali hilo sisi tutasema mwingine. Huyu nimempiga tatu, lakini mechi tatu za nyuma nimempiga mwingine mbili. Hujasema nimepiga bomu monchwali. Kwa sababu kabla huyo anaongoza ligi nimempiga 2-0. Alafu naambiwa nimepiga bomu monchwali. Lakini ukiacha hiyo Tanzania Prison nishampiga nyingi. Hizi nyingi nyingi ni nyingi tu. Simba hii ndio ina goli nyingi kuliko timu yoyote. Ndio maana unaona leo kila mchezaji huyu ana 10, huyu ana 9, huyu ana ngapi, huyu. Ukijumlisha zile zote hakuna timu yoyote ilofunga magoli kama Simba. Kwa hiyo kufunga magoli mengi kupiga hii sio kupiga bomu monchwali.
Kwa hiyo hapo
Ni uwezo wetu tulionao kila siku ndio tunawafanyia mambo haya.
na wanasema hapo kwa huyo mlompiga mbili anaongoza ligi ndipo ambapo mnapata faraja na kujifariji msimu huu. Ni kweli Mzaramo?
Tunapata faraja ya kivipi yani?
Yaani kama ndo sehemu ya kujifariji kwenu nyie wana Simba.
Yaani tunajifariji kwa wao au wao wanajifariji?
Kwenu nyie.
Sisi tunajifariji, tumeingia kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa na Mohamed Ouattara, tumetoa historia mpya, tumegeuza kanisa na msikiti.
Mohamed Ouattara tena?
Mohamed wa tano, Mohamed wa tano. Mohamed wa tano tumegeuza msikiti na kanisa, watu wanalia vilio. Kwa hiyo tumeweza kuitangaza Visit Tanzania ni aina gani, watu wote walisoma ile.
Lakini wanasema kwamba hiyo hatua wamefika mara nyingi, walitegemea mwaka huu mvuke zaidi hapo.
Tumefika mara nyingi sasa yeye kafika mara ngapi? Umuulize akiwa anasema na we muulize, we umefika mara ngapi? Tokea dadangu Zai hapa wa Ayoma hajazaliwa.
Hajazaliwa, wao hawajacheza kabisa, sio pale hawajafika, hata makundi hawajafika. Sasa ina maana tuko tofauti. Tuko tofauti. Simba na wao ni mbingu na ardhi. Wajipange mwakani tuwaone na wao wanacheza kama uwezo wanao. Siku zote nakwambieni, ngedere sio kwamba hataki chai, ila akifikiria sufuria atapata wapi, mkaa atapata wapi, sukari wapi, ndio maana anaishia kwenda kuiba mahindi ya watu polini. Na yale polini akikuona we lazima akukonyeze. Kama anakutisha anajua unamtia roho mbaya tu, yale yamejiotea.
Ni kweli sasa hivi tunawashuhudia wana Simba halisi wenye Simba wao, kwa sababu uwanja haujajaa, hatujawazoea hivi mashabiki.
Kuna mashabiki ni kweli wamekata tamaa, wamebuguzika na hii, na kuna baadhi tokea matokeo haya yalopita wamekaa ndani hawajatoka. Kiukweli Simba wote tunawaambia kwamba hii ndio Simba yetu, nguvu moja lazima iwepo. Matokeo mabaya ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo nawahusia tu tuendelee kushikamana kwenye timu yetu, naamini tutafika. Msimu ukianza basi watauona moto wetu.
Kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa pengine kusajiliwa.